My name is Joseph Kithuka. I'm vying for the position of a chairmanship for Bunge la Mwananchi Embakasi South.
I'm Engineer Geoffrey Okoth, and I've been here. I'm a resident of this area.
Kwa majina naitwa Samson Otieno Muga. Mimi nagombania kiti ya chairmanship Embakasi South, Bunge la Wananchi.
Naitwa Amani Mackinon. Mimi nasimamia katika kiti cha waweka hazina wa hii Bunge la Wananchi.
It's Paul Gikonyo. Others call me Gikonyo GK. And I'm vying for the position of Treasurer.
Jina ni Catherine Danu, naitisha kiti ya Women Rep.
Mr. Kelvin Komo. Mimi kwanza nilikuwa na bahati na wananchi wote waliamua mimi ndio nikuwe katibu wao.
As the position which I am failing for, it is as chair, assistant chairman.
Okay, my name is Kisongo Joel. I'm Assistant Secretary. Sasa mimi nimeenda unopposed.
Haya, wale wenye mmesimama hapa kama agents, mmesimama kama observers, tukikuja pamoja tu conduct hii uchaguzi yenye tuko nayo, iko vitu zenye tumeweka, kila kitu iko tayari, tuko karibu kufungua kituo. Zile box tumepanga pale, ballot boxes tumepanga ni tatu. Tuko na position ya chairmanship, box yake iko na imeandikwa, iko well labeled. Tuko na ya vice chair imeandikwa well labeled. Tuko na ya treasurer imeandikwa well labeled. Hizo tatu zimebaki ni hizo hizo pia. Ile ikijaa itaondolewa, ingine itawekwa hiyo hiyo ya chairmanship, watu waanze kuweka kura zao. So hata ya pili ikijaa kuwa ingine inatakikana tutatoa mpaka voters wote wafanye ile kazi inafaa. Agents, kuna wale ma agent nilimeet na wao nikawaambia, nikawapeleka through a serious induction process. Kama hujawahi participate kwa hii process, iko sheria zenye zinatumika. Na itafika mahali agents, kama utakosa kufuata masharti, utatupwa nje ya hii room. Let us agree. Utatupwa hapa nje na mtu yako, kama utaleta shida kubwa sana, tutanullify mtu yako mwenye ulikuwa unasimamia. So iko form yenye tumetengeneza.
No, hizo hatutaienda sababu
Hizo hawana competitor. I've got a special issues ya hiyo sina competitor. Nimetengeneza vitu zao ziko well documented. I'm going to surrender that one when the time comes. So kuna verification form. Verification form ndio hii inakaa hivi. Iko na log ya ile tume sisi tunaangalia. Hiyo verification form imeandikwa verification. Kwa hiyo verification imeandikwa mzuri.
Hiyo mitambo imekataa, haiwezi fanya.
Wachana na mambo ya mitambo sasa. Imeandikwa mzuri sana kuwa I, nyinyi mtajaza majina yenu hapa. I so and so do hereby confirm that all ballots are intact with no interference, therefore ready for use for election on 30th October 2022. Election began at, tuta indicate hapo, ends at, vile tunaelewana. So agents present, wewe ukiandika jina yako na ID na phone number na una sign, ulikuwa agent kwa hii exercise, ulikuwa unasimamia mtu fulani, utakaa na hii copy. Copies are enough. We are going to give copies. Number 2, hapa chini ya hiyo kuna caution. You have to follow these rules. 1, failure to adhere to the rules and regulations of Truth Justice Electoral Commission may lead to 1, nullification of the results of the candidate represented on behalf. Mtu yake anaweza poteza ile uchaguzi yake hapa, sababu wewe umekuja kupiga watu hapo, umeleta kiosk. Number 2, evacuation of agent from the voting room. Utatupwa nje, security tuko nao na ni maximum.
Security both air, water and ground is seriously contained. Ya mwisho ni can be subjected to arrest by the police. Tuko na security hapa, unaweza wekwa pingu upelekwe side pande ile. So ukisaini hii kitu, this is just a commitment. You have to adhere to this. Umesaini hii na umeenda kinyume ya hii, hii ndio inakufunga. Tuko pamoja? Tuko na kitu inaitwa ballot sample. This is ballot sample. These are the candidates for the position of chairmanship. It is indicated sample. Tutaweka pale nje saa hii, tutapin. The position of chairmanship, we have got number 1, number 2 and number 3. Kama kuna issues ya misspelling na kitu ingine, nyinyi mtaona na mtaangalia vile iko. Na tuangalie hiyo. Number 2, we have got a position of vice chair. This is the ballot sample for the vice chair. We have got 3 candidates. You can look at the sample. We have got 3 candidates. The names are there. The photos are well fitted. You can see. So ukiwa we ni agent, unaangalia mtu yako ako namba ngapi. Sawa sawa. Haya. Ya tatu ya mwisho tuko na position ya treasurer. Hiyo treasurer iko na competitor ambao ni wawili. Mnaona hiyo karatasi imeprintiwa, iko na picha na inaonekana. So hatutaki mtu akuje kusema kuwa picha yangu imetoka mbaya, that's why I've lost this election. Everything is very clear. Kwa hivyo ukisainia agent wako unaangalia picha yake iko namna gani. Hako sawa? Hako sawa. Ndio tunasonga, tunaenda to the next move. Tunafahamiana? Tutacooperate sisi wote. Tunajua tunaongozwa na sheria. Tuko na security, tumeongea na OCS ameweka security hapa. Tuko na chief, security ya chief iko hapa. So let us cooperate, let us coordinate over one another, and let us make this election to be successful. We have prepared a strong watertight election. So any issues that may arise, we have got the Judicial Service Commission is around. We have got observers who are monitoring the process. And later on we will be announcing, we will be making another announcement as they come. Hapo tuko pamoja? Tunaelewana? Iko sawa?
Sasa jina iko hapa.
Oya, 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 makaratasi inastampiwa. Stamp mpaka
Karatasi kama haina stamp. Aje hebu kujeni. Nimesema hivi, hii karatasi ukichukua inafaa iwekwe stamp. Sawa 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 sawa. Unaangalia unaweka. Umemaliza Okay, sasa tunaweza endelea. Watu warudi.
My name is Joseph Kithuka. I'm vying for the position of a chairmanship for Bunge la Mwananchi Embakasi South. Now, I have casted my vote and we are doing the first step of developing our Bunge la Mwananchi Embakasi South. I am committed, if I win this seat, I'm committed to develop the investments of members, working with the leaders who are locally elected and even the national government. I am standing here as a proof that Embakasi South is developing and it is evolving and bringing up young people, and even those people are neglected from this informal settlement. May God help us, and we request our national leaders to support us in everything we do so that we can succeed. Within that 1 year, if I win the seat, I know we'll achieve a lot if we unite and work together as a team. Thank you so much.
And so far, how do you see the voting progress?
So far nimeona uchaguzi unaendelea vizuri. It is very free and fair. We are very well organized despite there were challenges at the initial stages, but naona we are doing very well. We are progressing very well na tutamaliza vizuri. Kila kitu free and fair. And at the end of the day, we'll come up with our own leaders who will govern us and lead us to the next year and next generation. Thank you so much.
First of all, I thank God to see this day. I was waiting this day anxiously as the position which I am failing for is as chair, assistant chairman, which I know and I believe that I will work hard to make sure that Bunge la Mwananchi, it remains united and to provide everything which is required by the law and as per the regulation of the Bunge la Mwananchi Embakasi South. For the process, I want to congratulate all the TJLC team for good and transparent election. I wish as we have started and as we are going to end up, everything will be done in systematic manner as they have done. For all my candidates, I urge them to remain calm, as we know that as a group and as members of Bunge la Mwananchi, we have more to do, because all the MPs who are in this Bunge la Mwananchi, they are waiting us to work for them. I thank you, and also I thank media because they have taken their time to take our views. Thank you, and I wish you all the best. Glory to God. Thank you.
Yes, my name is Agri Osoro. I'm vying for this position of vice chair. During this process, we had an agenda. Na ile tumefika leo ni kwa sababu ya mpangilio mzuri ya hii nyumba. Going forward, vile tumekubaliana na wenzetu kama members, tunataka hii nyumba tulete umoja na usaidizi, tusaidiane sisi wenyewe so that in any case one of us maybe ana kazi, tunasaidiana. Apart from that, tuko na so many projects to put in place, of which good leadership peke yake ndio inaweza fanya hizo projects zikuwe in place. So kulingana na siku ya leo na vile naona mipangilio iko, naona tunaendelea vizuri, na nataka kushukuru sana tume yetu ya uchaguzi. Uchaguzi imekuwa very smooth. Na going forward, kwa hii tume yetu tuko nayo hapa, tutawashukuru tena baadaye, kwa sababu si rahisi kufikia hii siku. Ingekuwa kama si uwezo wao, hii siku haingefika. So nataka kushukuru all the stakeholders wenye wameshughulikia hii elections na imekuwa successful. So tukimaliza leo, tukue pamoja, sisi bado wote ni wabunge na tungependa tukue kitu kimoja vile tulianza. Thank you very much. Thank you.
Yes, my name is Paul Gikonyo. Others call me Gikonyo GK. And I'm vying for the position of treasurer. And I have been the interim treasurer for a period of 4 months. And so far, we've done a recommendable job.
First of all, I want to congratulate the election board for such a wonderful preparations. There have been hiccups, but they have managed to bring the process of election to a conclusion. And today is the D-Day. Today is when we are closing the process of election, and I want to recommend them. Second, I would wish to say so far where we've come as a Bunge la Mwananchi and CBO, we've come a long way. It has not been easy, but we've managed to come because of the unity of members. And going forward, I want to assure all members that going forward, immediately after elections, we are getting down into the business of the day so that we can look into the areas of investment. We'll have what we call investment committee. We are going to make sure that we assemble that committee so that we can kick off the business of the house going forward. Second, I would want to say that or to call for peace throughout this process. And all members, I would want to call is a call of peace so that every member should maintain peace until the conclusion of this process, so that after elections, we are going to get down as Bunge la Mwananchi Embakasi South, so that we can be able to charter the way forward for Bunge la Mwananchi Embakasi South. So thank you so much. Looking forward to be the next treasurer of Bunge la Mwananchi CBO. Asanteni sana. God bless you.
Kwa majina ni Catherine Danu, mbunge mama, nimetoka Embakasi South na mimi naitisha kiti ya Women Rep na niko tayari kutumikia wana youth na wamama wetu ambao wanapitia changamoto mingi sana. Vijana hawana kazi, wanauawa bure wakiitwa wezi juu hawana kazi ya kufanya. Wamama wanalala njaa, wengine wanaacha watoto wao kwa manyumba zao juu ya kukosa chakula. Kwa hivyo nitasimama na kuwatetea, sitalala ni kwa ajili ya watu wa Embakasi South yote, na election inaendelea vizuri,
Thank you. And about the election, umesema imeendelea vizuri ama?
iko sawa kabisa na ninashukuru.
Thank you.
Kwa majina naitwa Amani Mackinon. Mimi nasimamia katika kiti cha waweka hazina wa hii Bunge la Wananchi, na nikichaguliwa nitahakikisha kwamba mipangilio ya pesa nitakuwa nikiangalia vizuri zinavyoingia na zinavyotoka, nitakuwa nikitoa habari zake. Pia nitashirikiana na wale wenzangu ambao wamechaguliwa katika vyeo tofauti tofauti. Hivyo nitakafanya, na mimi pia naona uchaguzi unaendelea vizuri, nafurahia vile watu wanachaguana bila fujo, bila lolote. Kwa hivyo nimefurahia sana siku ya leo.
Asante. Sijui mwonaje uchaguzi vile imeendelea?
Uchaguzi waendelea vizuri. Watu wamekuja kwa wingi, wa members wamekuja kwa wingi na wanafuata sheria vile inavyotakikana na hakuna fujo yoyote sasa.
Whatever I want to address here now is very well, people are voting, but the problem that we have is that we realize that the register carried less people, and that one should not happen because in Bunge la Wananchi, it's free and fair and people should participate. And we realize that in the register, we only have 270 people to represent Embakasi South constituency, where we have over 100,000 voters who are the resident here. So we can't imagine that 217 or 200 what are representing these people. I'm here. I'm Engineer Geoffrey Okoth, and I've been here. I'm a resident of this area. I've voted here. I understand the politics of this area more than anyone else. And I've been here. I've helped some people. I've wrote some proposal because we have challenges here. The first challenge that we have, that I want to say, our women are sleeping outside there because of the demolition that carried there. I think the Kenya knows about that. And then we also have drug addicts down there. And then we also have school dropouts and early pregnancies, and we have insecurity. All these problems we need to do what? We need to address them. If you elect someone like me who understands The politics of this area, who understand the leaders of this area, and who has been stayed here for more than 20 years. So I have nothing to say, but just to appreciate you, the media people, for covering this, and make sure you cover all people out there, because many people out there are also complaining that they don't know, they were not being informed, they were not being involved, but they are the member of this community. So I'm requesting you to come out clear and ask those people and talk to them. At least you ask them what is happening. Did you know about this voting? Did you know about the registration? Because the problem that we have here is the CBO under Bunge la Wananchi. So when I'm given the opportunity, I'll make sure that we have NCBO that may carry many people, or we have CBOs like 10 CBO or 5, so that when we get money, we divide respectively to all CBOs that are under Bunge la Wananchi to reduce the conflict of chairmanship. Yes.
Kwa majina naitwa Samson Otieno Muga. Mimi nagombania kiti ya chairmanship Embakasi South, Bunge la Wananchi. Na so far kila kitu inaendelea vizuri. Nimefurahia mpangilio wa IEBC, nimefurahia mpangilio wa Bunge la Wananchi ya Embakasi South. Kila kitu wamepanga venye tulikuwa tumetarajia. Nimeona kila mtu, hakuna mwenye ana complain, inamaanisha everything is okay. Yeah. So mimi matarajio yangu kama chairman, nataka Bunge la Wananchi iwe bunge ya wananchi, na iwe ya kila mtu, na si wote tuungane ili tuhakikishe Bunge la Wananchi kila mtu amefaidika ndani. Kuna vijana wengi hawana kazi, kuna vijana wengi hawana ajira. So tunaomba tu tukishaungana vizuri, tutahakikisha kila mtu kwa hii kikao yetu amepata kazi na kila mtu amefaidika na hii kikao. Na tuko na agenda mingi sana. Baada ya election tutakaa chini na committee na wale ambao tutachaguliwa nayo ili tuhakikishe kila member ama kila member kutoka Embakasi South wamefaidika na hii mradi yetu wa Bunge la Wananchi. Asante. Yeah.
Anything ambayo unaweza fanya kuhusu Embakasi South na eneo zingine? Maybe kuna kitu ambayo iko Embakasi South yenye haiko Embakasi East ama haiko maybe Westlands ama Lang'ata.
Yes.
Utahusiana na hizi zingine aje kama chairman ili kufaidisha Embakasi South?
Oh, kulingana na vile Embakasi South iko, unapata most of part of it nyingi ziko upande wa slums area. Na slums we have so many, so many challenges. Even most of our members from kutoka Bunge la Wananchi, wengi wao wanatoka slum area. So we will make sure everybody who is from Embakasi South wanafaidika na ile mradi ambayo tutafanya nini, tutakapoleta mradi yote ambayo itakuwa nafaidi kila mtu kutoka Embakasi South. Kulingana na wao wengine, hizo ma constituency ambazo tumepakana nazo, you can't compare your constituency with other constituency because every constituency iko na his own challenges. Like our constituency, you can see most of us, wengi wao tunaishi slum, wengi wetu hawana kazi, vijana hawana ajira. So lazima before niombe ama before niende kwa kaunti nyingine kuangalia nini naweza fanya, I'll make sure as ourselves kwanza, sisi kama Bunge la Wananchi wa Embakasi South tumesolve issues zetu kwanza, tumepanga nyumba ili hata tukienda kuomba idea from other constituencies, at least we will make a step so that ile idea ambayo tunatoka na huko nje tukiongeza na yetu will go further end. Yeah, asante.
Kwanza kabisa mimi ni Secretary Mr. Kelvin Komo. Mimi kwanza nilikuwa na bahati, wananchi wote wali enormously waliamua mimi ndo nikuwe katibu wao, na kama katibu wale tunashindana nao wote wakaogopa kusimama, mimi nikapita kwa direct ticket ya wananchi. Kwanza number one, tumeona uchaguzi inaendelea kwa hali ya ukamilifu, hali ya uadilifu, na wananchi hata wenyewe wamekubaliana na sisi ni uchaguzi ambao unaweza aminika, na tunaomba hata ile serikali kuu iige pia kwetu, ikuwe kukiwa na uchaguzi inakuwa uchaguzi ambao unaonekana na pia unaaminika. Nataka kuambia wananchi wetu wale wanyonge, kwa sababu sisi ni wale tunawakilisha wanyonge, tutawakilisha. We are not going to leave any stone untouched. Everything, every road that is in Embakasi South, we are going to display it, na anything that is being done, any cartel mwenye ako inside, we are going to use this platform as a way ya kuwaanika wote. Mtu yeyote ambaye anafanya vitu hazifai katika mtaa huu, katika Embakasi South constituency hii, tunamtumia habari ajue ya kwamba anything anafanya tutakuja hapa, na kama tutapata hafanyi ile kazi ambayo tulimpea afanye, ni wale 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 wananchi ambao wametupea hiyo kazi Tutarudi kwao na tuwaambie kazi inafaa ifanyike, na ule mtu tutamtimua ambaye anafanya kazi mzuri, sisi pia tutakuwa wa kwanza kumpongeza kwa kazi nzuri. Asante sana.
Okay, my name is Kisongo Joel. I'm Assistant Secretary. Sasa mimi nimeenda unopposed na niko na matarajio mema kuhusiana na hii kikundi chetu. Tutaendelea mbele na ofisi yenye tutaingia, tutafanya kazi pamoja na tutahakikisha kwamba tumepeleka hii kikundi chetu mbele na tupate maendeleo mazuri. Yeah. Kwa hivyo naona hapa election imeenda vizuri, naona inaendelea poa na tuko na matarajio mema hadi tamati. Yeah. Asante.
Naitwa Geoffrey Nyimbo, nasimama kama organizing secretary, lakini nimekuwa na bahati kubwa sana juu hakuna mtu, sina mpinzani yoyote, nimeenda unopposed. So already mimi niko ndani, naomba tu utulivu na vile kura inaendelea kupigwa, watu wako na imani na mimi, naona nitawafanyia yale wanataka juu wameniamini, ndio sababu niko unopposed. So.
Wamonaje jinsi uchaguzi umefanywa?
Uchaguzi uko sawa kabisa, kuna utaratibu, kila mtu anafuata utaratibu ile inafaa, kuna utulivu na kila kitu iko sawa, hakuna shida yoyote tumeona kwa siku ya leo. Asante.
President who is here, and we have used a lot of money.
Mabasi tumalize, mabasi nimalize.
I am kindly requesting you, if you can assist with our leaders together with all members and everybody else.
Haya, mabasi maliza.
So if you can chip in to assist us in swearing in, we will highly appreciate that.
Mabasi hiyo zimetosha.
Kofi tafadhali.
Maliza mabasi.
My deputy, Mr. Nelson, kama uko na one or two word useme, alafu program continue.
Mimi sitaenda kwa mengi, ni kushukuru tu kwanza wale viongozi ambaye mumechaguliwa. Kama mjuavyo, tumewachagua na mtufanyie kazi. Alafu ni asante sana maanake tuko na president wetu ako hapa. President, ile kitu mimi ningekuomba na ningependa usaidizi wako siku ya Sunday, wakati watu wanauma Biblia ama wakati mtu anauma Biblia, tunaomba ututafutie wakili.
Lakini iko hapa.
Hiyo ndio kazi tu nitakuomba.
Kilo iko hapa, kilo iko hapa, kilo iko hapa.
Wakati mtu anauma hapa Biblia, tuifuate kisheria, ndiposa tufanye nini? Tusonge. Wengi walikuwa wanadharau hii kitu, wanaikuwa ni kama ni mchezo mchezo, lakini kwa saa hii tumeonyesha ya kwamba tunaweza fanya kitu kubwa sana kuliko hii uchaguzi ya leo, si ni hivyo? Na kama tutaendelea hivyo, I think tutasonga mbali. So tutakaa na Wajackoyah na komiti yetu na baadhi ya wabunge wenzangu, tutapanga mipangilio na tutashirikiana na president vile nimesema. La muhimu, tunataka kitu ambayo itakuwa sio ya aibu. Tunataka kitu yenye itaonekana tuko na mpangilio. Wakati tuko na wewe president, hatutaki kukupatia aibu. Maanake tunaona wewe ni mtu unaweza songa mbele. Kwenye unatoka kukue safi, kwenye unaenda kukue safi. Mimi sina mengi.